Ujumbe wa leo nataka tujifundishe kuhusiana na kupigwa katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ama kupigwa ama kushambuliwa katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Na ukweli ni kwamba maisha tunayoyaishi haya, wakati mwingine tumekuwa tunaishi maisha na mambo mengi yanafanyika katika maisha yetu, na tukakosa kujua ni kwa nini mambo haya yanafanyika katika maisha yetu. Haleluya. Kuna hali ambazo wanadamu wanapitia siku hii ya leo katika maisha yao. Kuna mambo ambayo mimi nimeanza kujua na nimeanza kufundishwa katika haya maisha ninayoishi, yale mambo ambayo mimi sikukuwa ninayajua. Haleluya. Na kwa sababu hii Mungu naye pia anataka, kuna mambo ambayo anataka tujue. Tunapoanza na hiki kitabu cha Wakolosai 1:16. Kolosai 1:16. Kitabu cha Wakolosai 1:16. Kitabu cha Wakolosai 1:16. Mimi nimepata Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani, au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tunaweza tukaomba. Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo nikiliinua jina lako kuu takatifu, nikisema ni asante e Bwana kwa nafasi hii na neema hii na kibali hiki ambacho umenipatia siku hii ya leo, ili Bwana ukanitumie kama chombo ni kwa ajili ya neno hili ambalo umekusudia kwamba litaniponya na hata kuponya kanisa hili. Ombi langu ni kwamba Bwana nijaze Roho wako Mtakatifu na maneno ya kinywa changu kayatakase Bwana, mawazo yangu yakaondolewe, yako yakatawale, kwa sababu ya kusanyiko hili. Na ni kwa jina la Kristo Bwana Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Anasema kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa pale mahali penye kuna inasema kwamba vinavyoonekana na visivyoonekana, unaweza ukaweka ka mstari kwa Biblia yako kama unaweza. Alafu inasema ikiwa ni vitu vya enzi au usultani. Haleluya. So inamaanisha kwamba kuna mambo fulani ambayo tunayapitia, lakini chanzo cha kupitia hayo mambo wakati mwingine tunakosa kufahamu. Haleluya. Kuna mambo fulani ambayo watu wa Mungu wanapitia katika maisha yao, na mambo haya wamepitia katika maisha yao na wakakosa kufahamu ni kwa sababu gani. Lakini hebu tuangalie hiki kitabu cha Wakorintho. Ukiwa na hilo andiko tu kwa akili, hicho kitabu cha Wakorintho sura ya Wakorintho wa pili 4:18.
Wakorintho wa pili 4:18. Naongelea kushambuliwa ama kuatakiwa katika ulimwengu wa rohoni. Wakorintho wa pili 4:18. Biblia inasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. So Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anataka kutuonyesha katika maisha yetu. Najua kuna hali ambayo unaweza kuwa unapitia katika haya maisha unayoyaishi. Najua kama kanisa kuna kipindi ambacho tunakipitia mpaka wakati mwingine unafika mahali unajiuliza, kweli tumeitwa kukua katika hapa Mlolongo ama hatujaitwa? Kama mama, kuna mambo fulani ambayo huenda unayapitia katika familia yako, na haya mambo wakati mwingine ukajiuliza maswali, lakini haujajua ni kwa sababu gani mambo haya yanafanyika. Lakini sasa unapoangalia maandiko haya, inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka kutufunulia kama kanisa, na kuna mambo ambayo Mungu anataka kutufunulia kama viongozi katika kanisa hili, na pia kuna mambo ambayo Mungu anataka kutufunulia kama wafanyibiashara. Haleluya. Lakini tumekosa kufika mahali hapo, ama tumekosa kupenya kwa sababu adui naye ameleta vipingamizi katika maisha yetu. Hebu angalia jinsi ambavyo adui ameweza kuinuka kinyume na taifa letu. Angalia jinsi ambavyo adui ameinuka kinyume na kanisa. Naomba ufikirie jinsi ambavyo adui ameinuka kinyume na ndoa zetu. Adui ameinuka kinyume na ako na hasira, ni kwa sababu anataka kutushambulia ili tusiweze kuendelea. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo, ningependa kwanza tujue kushambuliwa ni ina maana gani ama inamaanisha nini. Kushambuliwa ni yale matukio ambayo ni ya nguvu sana sana, ni matukio ya nguvu sana ambayo yanaweza kutokea, na ni matukio ambayo yako kinyume na mapenzi yako ama na makusudio yako, jinsi ambavyo ulikuwa unakusudia ama jinsi ambavyo ulikuwa umepanga kwa maisha yako. Haleluya. So tunapoangalia Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 12, kuna hadithi ambayo kuna ufunuo ambao Yohana ameweza kuuona. Na ufunuo huu ambao Yohana aliweza kuuona katika kitabu hiki cha Ufunuo ni maono ambayo yalikuwa ni maono ya kuokoa taifa nzima. Yohana ameona maono, na haya maono ambayo anayaona ni maono ya kuokoa ulimwengu mzima.
Na kwa sababu Mungu amekusudia kwamba aweze kuokoa ulimwengu mzima, hiyo mbinu ambayo Mungu anataka kuitumia ili ulimwengu ukaweze kuokolewa, bado tunaona kwamba kuna vizuizi ambavyo adui analeta. Yaani kuna kumenyana tu, kuna mvutano. Haleluya. Kama uko na Biblia unaweza fungua tu hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na inasema kwamba tutaanzia tu mstari wa kwanza na tutasoma mpaka mstari wa 5. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Haleluya. So hapa kile kitu ambacho ninachokiona katika huu mstari wa 3, adui anakushambulia kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho anaona ndani mwako. Kufika mahali ambapo unaenda kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho kinaonekana ndani yako. Na kanisa hili linapigwa vita kwa sababu kuna maono ambayo ni maono ya kubadilisha mji huu. Na kila wakati unapoona kwamba mara mingi unajaribu, unapoanza kufanya jambo, unaona kwamba mara mingi vitu inakuwa ni ngumu. Hali unaona kwamba unapoanza kupanga kitu, unajaribu kupanga, haipangiki. Jua kwamba kuna kitu kiko against. Na hilo ndilo tunasema kwamba ni shambulizi. Haleluya. Ni ukweli kuna watu wengi wameshambuliwa katika maisha yao. Watu wengi wameshambuliwa hata kwenye safari ya wokovu. Watu wengi tumeshambuliwa katika hii safari, lakini tumeshambuliwa kwa sababu hatujajua tunashambuliwa kwa sababu gani. Haleluya. Hatujajua tunashambuliwa kwa sababu gani. Number 1, jua kwamba adui yako anakushambulia kwa sababu anajua kuna kitu kizuri ambacho iko ndani mwako, na yeye ako against na hicho kitu ambacho Mungu amewekeza ndani mwako, na anataka kukifanya namna gani? Anataka kukiua. Kwa maana Biblia inasema kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mjamzito. Haleluya. Na katika huo mstari na Biblia inasema kwamba naye ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Ni ufalme wa giza, vichwa 7. Ikaonekana ishara mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
So kuna dalili hizi falme, hata unapoangalia saizi uchumi wa taifa letu ambapo saizi mahali ambapo tuko sahii, wewe usifikirie kwamba haya mambo yenye yanafanyika haya ni mambo ya kikawaida. Are you getting this? Kuna kitu ambacho adui anapigana kinyume na ulimwengu, na Mungu, adui anajaribu kutoa ulimwengu kwa makusudi ya Mungu. Are you getting this? Adui anajaribu kutoa watu wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu ili wao pia wawe chini ya hizi falme saba. Na hizi falme saba ndio ziweze kutawala, bado wamekuja na system yao. Are you getting this? Wamekuja na system yao. Na ndio unaona kuna opportunities nyingi zinakuja katika maisha yetu, na unafikiria hii opportunity ni mzuri. Opportunity inakuja tu, mtu anakuambia wewe kuja twende tutafute kazi, kuna kazi iko mahali. Wewe unafikiria tu ni kwa sababu ya shida zako. Wewe kusema kweli uko na shida, hauna kazi, hauna watoto, uko na watoto wako na njaa, hata haujui watakula aje. Na unapata rafiki yako anakuambia wewe kuja twende kazi. Wewe na roho yako mzuri tu, wewe ni mtu hata maombi umefanya asubuhi vizuri. Wewe unaamua unaenda kutafuta kazi. Lakini kumbuka kwamba yeye amekuletea ile fake opportunity ambayo itaonekana kana kwamba ni njema, lakini mwisho wake inakuja kukumaliza katika mambo ya kiroho. Haleluya. Na ndio unaona mara mingi huyu adui mbinu ambayo huitumia sana katika maisha haya, yeye anatumia hiyo kitu inaitwa fake opportunities. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 8. Zaburi 16 mstari wa 8. Mstari wa 10 na, Zaburi 16 mstari wa 8. Yes. Ni kwa nini adui anakushambulia? Wakati mwingine unajiuliza ni kwa nini adui anakushambulia. Hebu tusome huu mstari wa hii Zaburi ya 16 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Haleluya. Adui anakushambulia kwa sababu kuna mahali anataka kukutoa. Kuna nafasi ambayo anataka kukutoa. Na mara mingi nimekuja nikafanya uchunguzi, nikajua kwamba hata ndoa nyingi zenye ziko na vilio mingi, nimekuja nikafanya utafiti nikajua kwamba hata hawa watu wanajiita single fathers na single mothers, hawa watu haijakuwa ni kupenda kwao. Kuna nafasi na kuna mlango fulani ambao adui alifungua ndani ya maisha yao, na wao wakakosa kujua kwamba adui anataka kuwaondoa. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nataka tufikirie pamoja, mimi na wewe. Angalia mwanzo wa Mungu kuumba mwanadamu, Adamu wa kwanza. Mungu amemuumba Adamu vizuri sana, na bado Mungu mwenyewe amesema kwamba huyu Adamu ni mfano wangu mimi.
Na Mungu amempatia mpaka uwezo na mamlaka ya kumiliki. Na Mungu amempatia uwezo na mamlaka ya kutaja, hata ya kuwapatia majina hawa wanyama wote. Lakini adui anakuja anamwambia, adui anakuja anamwambia, "Wewe ukikula hii matunda, wewe utakuwa kama Mungu." Wewe unafikiria ni mbinu gani ambayo adui anatumia? Mbinu hiyo ambayo adui anaitumia ni mbinu ya udanganyifu. Are you getting this? Adui anaweza kutumia mbinu ya udanganyifu. Adui anaweza, akitaka kukuondoa kwa imani yako, dada Josi, adui anaweza nitumia mimi. Na mimi niinuke dhidi yako wewe. So mimi nikikuja hapa, nikikuangalia, naona ni kama uko na kimbelembele. Are you getting this? Lakini si kwamba wewe uko na kimbelembele, ni nafasi yako ambayo Mungu amekupatia katika huduma hii. Lakini kwa sababu adui ameinuka na kushambulia kanisa, hatakuja kwa kila mtu kwa ujumla. Lazima ataanza na mtu mmoja. So anaponiinukia mimi, mimi nitakwambia, "You know what, my sister Josephine, mara wewe sijui ndio nini." Are you getting this? Na wewe kwa sababu wewe haujajua kwamba ni adui anakupiga wewe kunitumia mimi, wewe utasema, "Basi, hata kama ni hivyo, mimi sitaendelea na hii kazi ya kufanya, sitaendelea kukuwa mkalimani." Hata mtu mwingine anaweza kukuja kukuwa mkalimani. Are you getting that? Na ndio Biblia inasema kwamba na yule nyoka alikuwa mwenye kujihadhari sana. So kuna opportunities ambazo ni fake. Na sasa mimi nikikuja hapo, wewe ukishaenda, sasa mimi nikikuinukia, sasa wewe ukishaenda, sasa hiyo nafasi yako yenye iko hapo, bado unapata kwamba adui yako mwenyewe amefanya namna gani? Ameikalia. Hebu fikiria wakati wa Nehemia, wakati wa kujenga ukuta wa Yerusalemu. Hao kina jamaa ambao wanaitwa Sanbalati, wakina Tobia, hawa watu wamekuja wameinuka sana, wamekuja wamewadhalilisha hawa watu wa Mungu ambao wanajenga hii ukuta wa Yerusalemu. Na mwisho wake, hao watu wamestruggle katika hiyo hali yao na ile kujinyima yenye walikuwa wanajinyima, mpaka sasa ukuta umekuja umefika level kama hii. Alafu adui anakuja anasimama anasema, "Ni kitu gani hiki ambacho ninyi mnajenga? Hata mbweha kama angerukia ingeanguka." Are you getting that? So, adui anataka kuondoa kwa nafasi yako kwa njia ya kukudhalilisha wewe. Embarrassment. Kuna mambo na kuna hali ambayo adui anataka kupitishie mpaka ufike mahali mpaka una quit, unasema, "Sasa kama ni hivyo, mimi sitaendelea." Are you getting this? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wakina Nehemia wakaendelea kujenga ukuta na wakamaliza. Na maandiko yanasema kwamba Nehemia wakati walimaliza kujenga ukuta, akapanga watu katika nafasi zake zote na akarudi kwa mfalme. Wakati alirudi kwa mfalme, alirudi akapata kwamba wale maadui zake wenye walikuwa wanasema kwamba hii kitu najenga hata mbweha anaweza angusha, wao pia wamechukua nafasi, ako hapo, amekaa hapo. Are you getting that? So adui anakushambulia kwa sababu hataki hiyo nafasi ambayo uko nayo uendelee kukuwa nayo. Hiyo ndio kazi ya adui yako. Geukia jirani yako, mwambie, "Tafadhali usikuwe adui yangu." Ambie jirani yako, ambie jirani, "Usikuwe adui yangu." Mwambie, "Mahali nakalianga wewe hautoshei." Mwambie hautoshei.
Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba katika mstari wa 8, Zaburi 16 mstari wa 8, anasema kwamba nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Haleluya. So nimekuja ndio sasa nakuja kujua kwamba kumbe nafasi zetu ambazo sisi tunaondolewa na adui, huwa tunaondolewa kwa nafasi zetu kwa sababu hatujatengeneza uhusiano wetu na Mungu vizuri. Tunaondoshwa kwa nafasi zetu kumbe kwa sababu hata kumbe uhusiano wetu na Mungu si mzuri. Kwa sababu hebu angalia anasema namna gani? Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Daudi ana ujasiri wa kusema kwamba sitaondoka kwa nafasi yangu kwa sababu nimemweka Bwana kwa mkono wangu wa kuume. Haleluya, mimi sitaondolewa kwa nafasi yangu katika jina la Yesu. Hiyo nafasi mimi sitaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tunakuja hapa tu, hata nikisimama hivi mnaona ni kama sasa sijui ni mimi na kwa kwenda mbinguni. No. Kuna vita ambavyo adui anapiga. Hebu fikiria huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa ni Yohana ndiye alimbatiza Yesu. Na Yohana mwenyewe ndiye amejulisha hawa watu kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anakuja. Anawaambia kwamba kwanza anaanza na kuwaambia kwamba tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. John the Baptist hata yeye ndiye ame-identify Yesu Kristo mbele ya hawa watu. Lakini sasa inafika wakati mwingine sasa unapata sasa unasikia kwamba anawauliza tena wanafunzi wake kwamba huyo ni Yesu ama si Yesu? Ni kitu gani ambacho kimesababisha Yohana ametoka katika nafasi yake? Ni nini ilinasababisha mpaka Yohana anatuma wanafunzi wake waende waulize kama ni Yesu? Na yeye mwanzoni alikuwa ameshamu-identify. Ni kwa sababu adui alituma roho ya kudoubt ndani ya maisha ya Yohana. Na wakati ambapo mashaka yaliingia kwa maisha ya Yohana, Yohana hata yeye mwenyewe akakosa ile confidence ya kuambia wanafunzi wake kwamba enda penye Yesu wako. Are you getting that? So your enemy, kuna mipango ambayo anapanga ili wewe ukose kuwa na uhakika. Na unajua unapokosa kuwa na uhakika unakuwa desperate. Are you getting that? Unakuwa desperate. Na watu wengi tumekuwa desperate kwa sababu wakati ambapo adui alianza kutushambulia hatukujua kwamba anatushambulia. Kwa sababu adui akianza kushambulia kuna kitu anatumia, kitu inaitwa false opportunity, ile yenye nimesema. Are you getting that? Sasa unaona kwamba ni kama uko sawa lakini hauko sawa. Hauko sawa. Mimi naenda tu kwetu, mimi napanga vitu. Kuna siku. So adui anaweza chochea kitu fulani tu kwa ghafla tu. Ikuje tu na ikuingie tu haraka tu katika mawazo yako. Are you getting this? Na anakunyima pia nafasi, anakunyima pia nafasi ya kufikiria. Na anakupatia msukumo wa kufanya uamuzi wa haraka haraka. Are you getting that? Sasa kama sio hivyo, mimi wacha nifanye aje? Na ukienda pia bado kuna kile kizuizi ambacho ataleta hapa katikati. Atahakikisha kwamba hata ukijaribu kurudi hauwezi ukarudi. And in fact mahali unaenda kwanza anaanza kuonyesha, kama ni mwanaume anaanza kuonyesha tule tusichana tuzuri tuzuri tudogo tudogo. Are you getting that? Sasa wewe ukikutana na kale kasichana kadogo kadogo vizuri, kanacheka, kanafanya ABCD, wewe unafikiria kwamba hata ni kama haina hata alifanya vizuri kuenda. Are you getting this?
So wewe utakuja, utaingia kwa maagano mengine tena ambayo ni maagano ambayo yatakuweka kwa kifungo mpaka hata ile siku utajaribu kana kwamba utoke, hautaweza kutoka tena. Na ndio unaona, katika Biblia tukisoma hii story ya Ruth na Naomi. Kuna hii story ya Ruth na Naomi. Nafikiri ni Ruth, ukisoma kuanzia 1 mpaka 7 na ukisoma pia kuanzia, tunaweza soma. Yaani njaa. Hii njaa iliingia katika hiyo nchi. Na tunaposema njaa inafananishwa na hizi challenges ambazo sisi zinatupata sisi kama Wakristo kwenye madhabahu kama haya. Fitina yenye inasonga songa hapa, inatusongesha songesha hapa. Hiyo ndio matatizo ambayo Ruth alikutana nayo. Na Naomi alikutana nayo. Hebu tusome ni kitabu cha Ruth. Hata kumbe nimekuwa hapo. Ruth. Kitabu cha Ruth inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Yaani hiyo wakati unajua kulikuwa na waamuzi walikuwa wanaamua. So it means that walikuwa wanategemea kwamba tu hiyo wakati walikuwa wanategemea kwamba kama watu fulani, maybe kama mtu ungekuwa na shida, kama mtu fulani angekuja kuamua, mimi pengine singepata haki yangu. Na sasa ikawa ni kwamba sasa hawa watu, hiyo ndio wakati tulikuwa kwa shule walikuwa wanatuambia wakati ambapo Mungu amenyamaza. So it means that hiyo wakati hakukuwa na mambo ambayo yanaenda. So ikawa kwamba njaa imekuja. Hiyo wakati ikakuja ikafanana venye Kenya imefanana saa hii. Sasa mafuta hakuna. Hali ikakuja ikafanana ikakuwa mbaya sana. Kila kitu imepanda, hakuna. Huyu mama akasema hapana, mimi nitaondoka, mimi na mume wangu na watoto wangu, na mimi nitafunga safari niende wapi? Niende mpaka kwa Moabi. Na wakati alipofunga safari, yeye na mume wake na watoto wakaenda kwa hiyo nchi ya Wamoabi. Walifika huko hata hawakukaa, mume wake akakufa. Na Biblia inasema kwamba walioa, wale vijana wake wenye alikuwa nao pia walioa, wakaoa huko. Sasa vijana walipooa tu hivi, hata hawajazaa watoto, bado wamekufa. Huyu mama akaaibika, yani alikuwa disappointed. Are you getting this? Huyo mama alikuwa disappointed kwa sababu alisaliti kwanza nchi yao. Alisaliti nchi yao kwa sababu ya njaa, akaenda akajiunganisha na maagano ambayo si ya kwao. Watoto wao tayari wameingia kwa covenant na maadui. Na hivyo ndivyo ambavyo adui anashambulia kanisa saa hii. Anajaribu, anapojaribu kwamba akipitia kwa Brother Soita akuongeleshe kaneno kakukwaze, wewe utoke Sister Josephine ukose kazi ya ukalimani hapa. Nimekumbuka ile wakati wa Musa. The days, hiyo wakati ambao ukisoma katika kitabu cha Ibrania 11:23, Biblia inasema kwamba kwa imani wakati ambapo Musa alikuwa mkubwa, alikataa kuitanishwa na binti Farao. Na alikataa, alisema mimi sitakuwa mtoto wa Farao. Na akasema mimi afadhali nitoke kwa nyumba ya kifalme niende nikule shida na nyumba ya ndugu zangu. Na wewe unafikiria ni nini imemsukuma Musa akakuja anapata ufunuo kama huo? Ni kitu gani imesukuma Musa anakuja anapata ufunuo kama huo? Ni kwa sababu Musa mara ya kwanza ameona kwanza, amekuwa mkubwa, anakutana na Mmisri. Na huyu Mmisri anampiga ndugu yake ambaye ni Mwebrania. Anapiga ndugu yake Mwebrania. Wewe unafikiria Alifikiria nini? Alijua kama huyu Mmisri anapiga huyu Mwebrania, Waebrania wakiisha wote, mwenye atauawa mwisho ni mimi. Adui anataka kuleta discouragement kwa kanisa, na yeye hana haja na kuleta discouragement kwa kanisa lenye haliendi mahali. Na ndio naona watu wengine sasa tumekuwa kama huyu mama ameenda na watoto wake huko, ametafuta vyenye anatafuta, lakini hajapata. Sasa mwisho amerudi. Hebu tusome mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema namna gani? Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, "Je, huyu ni Naomi?" Mstari wa 20. Akawaambia, "Msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana." Are you getting this? Hii nafasi ambayo umepewa, mpendwa, ya kutumika ni neema ambayo Mungu amekupatia na ni chance ambayo Mungu amekupea. Na ukiona adui anaangalia hiyo nafasi na anaangalia chenye iko ndani mwako, anataka akuondoe kwa nafasi yako. Na ndio Biblia inasema kwamba mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuangamiza. Anakuletea uchovu, anakuletea uchovu. Hebu fikiria katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo hawa watu walipoanza kuzaana, 1. Inasema aje? Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Na wana wa kike walizaliwa kwao. Verse 2. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Haleluya. Verse 3. Bwana akasema, "Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120." Number 1, kwa sababu mwanadamu amepokea roho ya kutotii, adui amemuondoa kwa nafasi ya utiifu. Wakati adui anakuondoa kwa nafasi ya utiifu, anakuingiza kwa nafasi ya kukosa kitu. Miaka yao ilipungua. Niko na, hello, tuko wote pamoja? Inasema hivi, mstari wa 3, Bwana akasema, "Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120." Ni kwa sababu huyu mwanadamu alikosa kujua na kutambua mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yake. Na ni kwa sababu huyu mwanadamu alikosa kuelewa nafasi yake kwa Mungu. Kuna mambo yanakuja ndani ya maisha yetu Na kuna opportunities ambazo adui anaziweka kwa maisha yetu ili mawazo yetu na mioyo yetu iwe kwamba imeunganika na hayo mambo. Juu unapoanza, hiyo mstari wa kwanza inasema walipoanza kuongezeka. So it means that wakati mwingine pesa zinaweza anza kuongezeka na uone kwamba kiburi inaingia. Ama ina maana ingine kwamba wakati mwingine haukukuanga, wakati mwingine ulikuanga na pesa, sasa pesa zimeanza kupunguka. Sasa adui atumie hiyo kukosa kwako ndio akuondoe kwa nafasi yako. Haleluya. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tafadhali, mimi mnisaidie tu, mimi shuleni sijai kuwa hata timekeeper. Sasa hebu tuangalie hiki kitabu cha Mambo ya Walawi 25. Najua hii kitabu cha Mambo ya Walawi ni kizuri tukianza 1, lakini kwa sababu ya masaa tutasoma tu kuanzia mstari wa 15. Nasemaje? Kitabu cha Mambo ya Walawi 25:15. Biblia inasema hivi. Haleluya. Biblia inasema hivi: kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya yubile ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake. Na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache. Unajua ule utumwa ulifanya watu wakapoteza vitu vingi. Haya, ndivyo utakavyopunguza bei yake, kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. 18 ni ya mwisho. Kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama. Dhambi inatuondoa kwa nafasi yetu. Adui anatumia, adui anakushawishi ili uingie kwa dhambi. Na unaposhawishika na kuingia kwa dhambi, unaposhawishika na kuingia kwa dhambi na kuanza kunung'unika na kulalamika lalamika, tayari kuna mambo ambayo ameanza kupanda ndani ya roho yako. Na anapoanza kupanda mambo yasiyofaa ndani ya roho yako, anaweka uzito fulani ndani ya moyo wako. Na anapoweka uzito ndani ya moyo wako, sasa yale mambo ambayo umekuwa ukiyafanya kwa ukawaida ya kuleta ufalme wa Mungu, kule kujitolea ambako umekuwa unajitolea, kama ni yale maombi ambayo ulikuwa unaomba, ulikuwa unaomba masaa mawili matatu, sasa kwa sababu ya dhambi imeingia, inakuja inaanza kupunguza hiyo moto. Na inapoanza kushambulia na kupunguza hiyo moto, wewe sasa utaonanga tu, hiyo sasa, hiyo mimi saa hizi mimi niko na mambo mengi, siwezi enda hiyo ibada ya Jumamosi, siwezi enda. Alafu kwanza analeta opportunity mzuri, anasema kwanza sasa kama ni kwa hiyo biashara yako, ni anasema kwanza sasa hiyo siku ndio sasa customer wanajaa. Unapata kwamba wakati ulikuwa unaishi kwa nyumba ya shilingi 6,000, haukuwa unang'ang'ana kulipa.
Lakini adui anakuja anakugandamiza mpaka nyumba ya shilingi 2,000 inakulemea kulipa. Alafu ile siku yenye landlord anakuja, anataka pesa ya nyumba, hiyo ndio siku wewe unafaa uende maombi kanisani uombe. Alafu sasa ukifikiria kwenda kuomba, mwingine anakuja na kuambia, "Bwana, unajua ni aje? Kuna kasherehe kako mahali. Na sisi tulikuwa tunaona ni kama ukileta mayai kama crate tano mambo itakuwa sawa." Oh, fake opportunity. Eh? Na I am telling you the truth. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, adui atatumia opportunity yako vibaya ndiyo akugandamize. Na utajuaje? Hebu utajuaje kwamba, utajuaje? Kuna mambo ambayo yeye anayatumia sana. Dalili, kuna dalili za hii mambo. Dalili ya mambo haya iko. Mwanzo 3:10. Alafu unajua anafanyanga mpaka sometimes unakuwa mpumbavu na unapuuzilia puuzilia vitu zingine. Unaanza kuwa na ignorance. Kuna roho ya ignorance inaingia ndani mwako. Unaanza kukua kandume fulani. Eh? Haleluya. Mwanzo 3:10 inasema aje? Hebu tuanzie Mwanzo 3:9. Inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Wakati unapoanza kujitenga na watu wenye wanakuambia ukweli, basi adui amekushambulia na anataka kutoa kwa nafasi yako. Ukiona tu wewe kama wewe ni kijana, ukiona tu kuna mtu mwenye anataka kuambia ukweli, ndio ukimwonanga hivyo unapita hii njia ingine. I'm telling you the truth. Jua wewe sasa umeanza kushambuliwa wewe. Kuna mahali adui anakutoa, hataki ukae hapo. Sasa ya Bwana Yesu asifiwe. Uko poa? Adamu akasema, "Mimi niliposikia sauti yako, mimi nilienda nikajificha." So, maana yake ni nini ingine? Adamu hakutaka Mungu amuulize ni kwa nini ulifanya hivyo. Adamu hakutaka Mungu amuulize ni kwa nini ulifanya hivyo. Eh? Brother Nyongesa. Mchungaji anakuuliza, "Bwana, ni kwa nini bwana fungu la kumi sikuona?" Eh? Unajua unapigwangwa mpaka unanyang'anywa na mbegu. Haleluya. Wacha tuunganike pamoja. Wapendwa, wacha tuunganike pamoja. Wacha tuunganike pamoja. Hili kanisa, wacha tuunganike pamoja. Wacha tutembee pamoja. Na tukitembea pamoja, tutashinda hii roho. Tutashinda hii roho. Hii roho imesababisha watu wengi hawakai maisha yao. Wanakaa maisha ya watu wengine. Watu wako kwa ndoa, hata wako na wanaume wengine tu, wanasumbukana nao tu. Kwa sababu hii roho iliwaondoa kwa nafasi yao. Yaani Mungu anakunyang'anya bibi yako mzuri. Ya, Mungu amekupatia bibi yako mzuri, mrembo tu. Shetani anafanya unaachana naye. Mungu amekupatia mume mzuri tu, adui anakunyang'anya. Akupatie kitu kingine bure. Tuchunge nafasi yetu kwa Mungu. Alafu ile ya mwisho kabisa, kwa sababu naona ni kama masaa yangu ni mbaya. Galatians chapter number 3 verse 1.
Nilisema mimi sikuangi timekeeper, sijai kuwa timekeeper shuleni kwetu. Sasa tafadhali mtanisamea tu. Galatians 3. Galatia, nani aliwaroga nyinyi? Kumbe hata wachungaji tunarogwa. Eh? Haleluya, hatutarogwa tena katika jina la Yesu. Inaanza kusema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho wa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Ni roho yupi ambaye anaongoza kanisa la Mungu? Ni roho yupi ambaye anaongoza kanisa la Mungu? Ukitaka kujua adui anataka kuondoa mahali pako, kama umewahi sengenya mtu kwa hii kanisa, jiangalie. Jiangalie. Kwa sababu, so unaona Paulo anawashuhudia, anasema walianza tu vizuri. Hao watu walikuwa wameanza vizuri. Hebu kwanza kuna mahali anasema hapa, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kumaliza sasa katika mwili. Sasa ni roho. Walianza na roho, walianza na roho wa Mungu. Sasa kweli mimi nataka kumaliza na roho yupi? Joseph, utanisaidia nimalize na roho wa Mungu, ama wewe ndio utanicharaza nikimbie mbio? Na utanisaidia aje? Utanisaidia namna gani? You know this, utanisaidia namna gani? Mimi nimeshamaliza. Utanisaidia namna gani? Kumbuka kwamba Mungu anamuuliza Kaini, wapi ndugu yako? Where is your brother? Ndugu yako ako wapi? Unajua Kaini alisema, "I am not my brother's keeper." Ndugu yako usipomwangalia akipotea, wewe umepotea kabisa mbele yake. Dada yako usipomwangalia apotee, wewe umepotea kabisa maiti. Mungu awabariki na awatende mema.
Amen. Pick up. Am I my brother's keeper? That was the answer. Now I want to ask you a question. Where is your sister? And where is your brother? You have the same answer. Am I my sister's keeper? Si kanisa iko huko, si aende? Kwani mimi ndio ninampeleka? Bwana asifiwe sana. And you know, I told you in those days ya kwamba in the spiritual realm we grow differently. Are you getting this? We grow differently. And the people don't grow the way you grow. And some people are very big people like Pastor Benjamin Simiyu. Lakini usipowapitia, they don't go to church. They have that weakness. Do you know that? Very big in stature, like me, but very weak in spiritual matters. So we just take them like little babies mpaka wakati watakuja kukomaa. Bwana asifiwe sana. Where is your brother? And he knew what he has done. Alishajua ile kitu alifanya huko. Sasa hiyo ni kuhepa, anasema, "Sasa mimi si mlinzi. Huo kwani uliniweka hapo nikuwa wa kulinda yeye? Mimi sijui." But he knew what he has done. Alikuwa ashamalizana na mwenzake. Bwana asifiwe sana.
Brothers and sisters, in this journey we are called to work together. And that is why mimi hujaribu sana. Sio furaha yangu nikiona wenzangu hawapo. Tunawafuata. Na ndio maana ninakutuma kwa department yako, enda watafute wote wakuje. Bwana asifiwe sana. Tafuta wote kwa department. Nyinyi ni wasomaji wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Si nyinyi mnasoma hii vitu mzuri sana. Si maandiko yote lazima yatekelezwe. What is Jesus saying about the lost, nini, coin? Anasema nini? Si aliacha the 99, kaenda kutafuta moja, eh? Aliacha 99 kondoo hao wote, akaenda tu kutafuta ile moja peke yake. Hawa wengine wote mbaki, si nyinyi mpo? Mbaki katika zizi. Let me go and look for these people niwalete. Just one. And let me tell you this. When you only win one for Christ, you have a credit in heaven. Hey, my people, you people, ubaya wenu hamsikiangi hivi vitu nawaambia. Hata hamjasikia kile nimesema. Nimesema nini? Delvin, mambo. Bwana asifiwe. Hii point nimesema ya mwisho nimesemaje? Pea Delvin mic. Delvin is a good friend of mine. Niambie, hii point ya mwisho nimesema ni gani hii jameni? Niambie.
Pastor amesema, unaposhinda mmoja.
Ukishinda mmoja tu umnyakue kutoka huko. Hiyo imeandikwa katika kitabu gani? Ya Yuda. Anasema wengine tunawanyakua katika moto kwa nguvu. So, hiyo si ya kwenda kupembeleza, tafadhali kujako, hapana, ni kukamata kutoa kwa moto. Bwana asifiwe sana. Kukamata kabisa na nguvu na kutoa. Malizia.
Utakuwa umeshinda ufalme wa mbinguni.
Yaani, wakati unanyakua mmoja kumtoa katika giza kumleta katika ufalme, unapata credit mbinguni. Sababu that is the greatest commission we were given. The greatest commission is not just preaching and leaving things like there. We go and fish them and bring them to Christ. That is the greatest commission. And we nurture them. We follow up to make sure they are standing. Bwana asifiwe sana. Na ametufundisha vitu vingi, na amesema we need to take care. Sometimes the devil ako na mitego. Traps. Na analeta biashara inakaa mzuri sana, kama ile amekwambia. Sasa unafaa kwenda church, lakini umepewa order ya kupeleka mayai crate tatu. Sasa anaangalia mayai crate tatu si ni a lot of money. Si kanisa nitaenda tu Jumapili ijayo. Wacha nipeleke crates. Sasa unafikiri hapa nimetoboa? Hujatoboa, umetoboka. Bwana asifiwe sana. Haujatoboa, hiyo umetoboka kabisa. Hiyo ndio hasara kubwa kabisa umefanya. Sababu unadharau anayekupa uzima na uhai na anayekuwezesha kufanya hiyo kwa sababu ya faida yako. Sasa anasema ng'o, tuone kama utafaulu. No wonder unakwama. Bwana asifiwe sana. No wonder unakwama. No wonder huwezi endelea. So let us learn these things, brothers and sisters. I beseech you. Let us learn them. Bwana asifiwe sana. Let us learn them. Mi Sunday huwezi nipa business nifanye. Siwezi. Hata kama ni ya milioni 1, wacha ikae. Na ndio maana niliwaambia, hata umefanya nimekumbuka. Judy, niliuliza hii swali. Kasema ukiwa unakuja church ufike pale kwa gate, mtu aseme nakupatia 1 million, uchague either uingie church ama uende ufanye biashara. Unajua watu hawatakuja church, wataenda biashara. Hata wacha hata 1 million, 1,000. 1,000, hata 500. Okay, basi wacha, si unajua hii mwaka ni ya campaign. Si tutakuwa hapa tunahubiri na wanapita hapa na wanaanza kupeana pesa hapa kwa rafiki yetu Sawela. Si unajua watu watakuwa wanakaa hapa, "Pastor, si tuache kwanza twende tuchukue hiyo." In fact, mmoja anajifanya anaenda kusaidika. Aende kwa line. I'm telling you a fact, mtaona. Na ni 100. 50 bob. 20. Niliona mama moja pale nini? Pale nini? Hapo tunachukulia magari, walibomoa nyumba inaitwa aje? Taj Mall. So pale Taj Mall, mama moja ametoka, amepata mshahara yake.
Ameweka kwa kibeti. Bwana asifiwe sana. Oh, sorry, kitambaa yako Judy. Ngoja kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa ametoka kuchukua mshahara yake. Na si ati ameweka kwa M-Pesa, ameweka kwa bank. Aende afanye bajeti yake. Na ako na simu yake nzuri sana kama hii ya Judy. Simu ya bei. Iko pale kwa bank. Tuko pamoja? Sasa akitoka huko, anafika hapo, watu ya kampeni ndio hao. Wanapeana unga moja na shilingi 200. So akakimbia pia ameingia kwa laini ya kupata unga moja na shilingi ngapi? 200. Sasa watu wakawa wengi sana, wenye kugawa pesa wakawa wamechanganyikiwa, wanafinyana. Ikabidi sasa pesa zinarushwa juu, kila mtu jichagulie. Sasa katika ile hali ya kung'ang'ana, unajua kibeti ilienda na simu na vitu vyote. Yeye aking'ang'ana kuchukua unga na shilingi 200. So akaenda nyumbani na unga, 200 imepotea, kibeti na mshahara yake yote na simu hakuna. So unaona hiyo ni akili mingi sana. Mshahara yote imeenda, kibeti yako ya bei imeenda na simu, unang'ang'ania shilingi 200 na unga. Bwana asifiwe sana. So unaona hiyo maneno? Hata hapa hakuna shetani, ni upumbavu. Kuna mahali hakuna shetani, ni ujinga tu. Bwana asifiwe sana. Ni ujinga. Kuna vitu unatumia tu akili. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu unatumia tu akili. Na hivyo ndivyo sisi tumekwama na tumefail. Yaani tunakimbilia vitu ile ya rahisi, tunaacha ile vitu ya dhamana. Sasa tungeelewa vitu ya dhamana na tuipe kipaumbele, then hii vitu ingine Mungu amengefanya. Sasa vitu ya dhamana hapa ni gani? Ni kazi ya Mungu. Na ndio sababu amesema vizuri kabisa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God and all its righteousness, and all these other things shall be added unto you." But now what we are doing, we are seeking these other things so that the kingdom of God can be added unto us. We have failed. Mwambie jirani tumefail. Alafu tusimame. Seek first the kingdom of God and all its righteousness, and all these other things shall be added unto you. Until we will come to the realization and understanding this great scripture, tutaenda mbali sana. Inua hiyo beat kidogo sana, inapiga mzuri sana. Waimbaji wako kweli? Si uchukue kwa mic kama uko hapo. Tunasogea,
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 tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea,
tunasogea,
tunasogea
mbele zako,
tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea,
tunasogea,
tunasogea
mbele zako,
tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea,
tunasogea,
tunasogea